Ujumbe wa neno la Mungu, na kichwa cha ujumbe nataka kuzungumzia nguvu na mamlaka ya kanisa. Bila shaka hapo ungesema amina. Nguvu na mamlaka ya kanisa. Na kanisa ni watakatifu wa Mungu walioketi hapa, lakini walioketi duniani kote wakisikiliza maneno ya Mungu. Nataka niwakumbushe asubuhi ya leo kwamba ninyi si watu wa kawaida. Ni watu wenye nguvu, ni watu ambao wamepewa mamlaka. Ni watu ambao kuna nguvu ya ajabu iko juu yao. Ingelikuwa mimi ningelisema amina yenye nguvu. Asifiwe Yesu. Kanisa limeishi kama halina nguvu. Kanisa limeishi kama halijitambui. Lakini asubuhi ya leo tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 16, na pale nitakukumbusha mamlaka uliopewa. Mathayo Mtakatifu mlango wa 16, nianze mstari wa 18 mpaka ule wa 19, andiko langu la msingi, na baadaye tutakwenda katika maandiko mengine yatakayokukumbusha, yatakayokuonyesha mamlaka ulio nayo. Mamlaka ulio nayo. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Mwangalie jirani yako, mtikise, mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie amka kwa jina la Yesu. Miliki kwa jina la Yesu. Tawala kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, na vitu vya kimungu vitatokea. Haleluya. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18, maandiko yanasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Maandiko yanasema nitalijenga kanisa langu. Kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitashinda kanisa. Amina. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Pe Yesu makofi na vigelegele. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, Yesu amekujenga juu ya mwamba. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, Yesu amekupatia mamlaka. Kanisa tuna mamlaka. Watakatifu tuna mamlaka. Watakatifu tutembee kifua mbele kwa sababu tunayo mamlaka. Sisi sio watu wa kukopi kopi, ni watu wenye original kutoka kwa Bwana. Sisi si watu wa kuiga mitindo mitindo inayoibuka leo na kesho. Ni watu ambao tuna mtindo kutoka kwa Baba. Maana tumejengwa na Yesu mwenyewe, tumejengwa juu ya mwamba, mahala pasipotikisika, mahala pasipoyumba. Kanisa lina mamlaka. Tumepewa funguo za kufungua mbingu na kufunga mbingu. Nguvu na mamlaka ya kanisa. Tukisonga mbele kidogo utanielewa mahali neno la Mungu linataka kutupeleka kukumbusha kanisa la Yesu kwamba sisi ndio tumewekwa na Mungu hapa duniani ili Mungu aitawale dunia kupitia kanisa. Mamlaka ya nuru. Mamlaka ya nuru, ndugu zangu, kama tungelikuwa huku ibadani usiku na usiku wa giza umetamalaki, yani giza hatuonani, uone jinsi mamlaka ilivyo na nguvu. Akiingia mtu pale kwenye switch ya ukutani akawasha taa, giza na nuru huwa havijadiliani. Maana yake ukishawasha taa pa, giza linakimbia pale pale. Mamlaka ya kanisa. Naomba nilikumbushe kanisa hili, na sio hili la Nadosoito, kanisa la FPCT. Sio hilo tu, makanisa yote yanayoitwa makanisa ya Kikristo. Naomba niwakumbushe kwa jina la Yesu.
Mna nguvu na mamlaka. Mna nguvu na mamlaka. Msiishi kinyonge. Msijichanganye na dunia kwa uoga. Waliotutangulia wamechinjwa kwa ajili ya imani, wamechinjwa kwa ajili ya Kristo, wako mbinguni wanatusubiri. Hata sasa Bwana anawangojea mashujaa, na shujaa wa siku za mwisho ni wewe na mimi. Ingelikuwa wewe, ningelisema amina kubwa. Ningelisema amina kubwa. Asifiwe Yesu. Kanisa lina mamlaka ya kuondoa giza, lina mamlaka ya kuondoa dhambi, lina mamlaka ya kubadilisha majira na nyakati, lina mamlaka. Yaani hapa sisemi na watu wa kawaida. Tunaonekana watu wa kawaida katika mwili, tunaweza kuonekana watu wa kawaida katika uchumi, tunaweza kuonekana watu wa kawaida katika mavazi, lakini katika ulimwengu wa roho tuna nafasi ya kipekee kwa Mungu. Tuna nafasi maalum. Unayo nafasi maalum hata kama unavaa ngozi, lakini ukiwa umemjaa Kristo, umejazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Unayo nafasi ya heshima katika Mungu. Tusome kitabu cha Waefeso, nikupe mifano kadhaa ya namna ambavyo kanisa lina nguvu kutoka mwanzo. Twende kitabu cha Waefeso mlango wa 3. Waefeso mlango wa 3, na ninakwenda hivyo hivyo kwa haraka na si muda mrefu naweza nikamaliza mahubiri yangu. Sina muda wa kuchosha kanisa la Yesu. Muda huu nimepewa na Roho Mtakatifu nilikumbushe kanisa kwamba mna nguvu, mnayo mamlaka. Waefeso mlango wa 3. Sikiliza pale. Mlango wa 3 kitabu cha Waefeso. Pale kuna maneno ya ajabu sana. Nimeyatafakari kwa kina, nikaenda ndani kidogo kuangalia hii inakueje, na nitakupa kidogo kwa ufupi hii inakueje. Katika mstari wa 10 nasema, ili sasa kwa njia ya kanisa, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Sikiliza, kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uweza wa kukikaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa wafalme. Ndugu zangu, kanisa ndio litakalojulisha wafalme hekima ya Mungu. Dunia yote hii, kinga yake, usalama wake ni kanisa. Hata usiposema amina, mimi nasema amina. Watawala wote wanategemea neno la kanisa ili dunia ikae kwa amani. Lakini kwa sababu kanisa halijitambui, kwa sababu watakatifu wa Kristo hawajitambui, wanajiona kama watu wa kawaida katika dunia hii, lile neno la nguvu yao, lile neno la mamlaka yao linakosa nafasi. Kwa sababu mwenye mamlaka ukimpa mamlaka na asiyatambue mamlaka hayo, haitamsaidia. Kwa hiyo kanisa, naomba utambue unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Jamani, hivi kuna miaka kanisa tutaifukia? Kanisa linadumu milele na limejengwa juu ya mwamba, si juu ya jiwe. Kwa hiyo jiwe sio Kristo. Kristo ni mwamba. Wanaenda kufukia kipande cha jiwe. Tusifuatishe. Naliomba kanisa na kulionya, kama tunataka kumlaki Yesu mawinguni, tuishi kama kanisa. Umepewa mamlaka ya kufunga, umepewa mamlaka Ya kufungua. Kwa nini tusifunge roho hizo? Kwa nini tusifunge? Kanisa tuinuke, tufunge, tuharibu majeshi ya uovu yanayoharibu vizazi vyetu. Kanisa limfunue Kristo. Kanisa ni nuru. Mahali utakapofika mulika. Tumulike Nadosoito, tumulike Arusha, tumulike Tanzania, tumulike na nje ya mipaka. Maana tumepewa mamlaka. Uwezo tunao na nguvu tunazo, neno tunalo, roho tumejazwa, kanisa tunayo, watu wapo, tunao wazee, tunao kina mama, tunao vijana, tunao watoto, tunao uchumi, kila kitu Yesu ametupa. Kwa nini tusitumie mamlaka? Fanya ngumi namna yako hivi. Sema tutatawala kwa jina la Yesu. Kanisa litamiliki kwa jina la Yesu. Hekima ya Mungu itajulikana kwa jina la Yesu. Tumewekwa tufunue hekima ya Mungu kwa wakubwa, kwa watawala. Usijikatae. Angalia ndani ya moyo wako ninapomalizia. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Acha kuangalia jaribu lako, mwangalie Yesu, mshindi wa majaribu, mshindi wa kifo na mauti. Kwa Farao. Yusufu ni mmoja wa Waebrania aliyeuzwa utumwani. Baada ya kuuzwa utumwani, hakuna siku Yusufu amejidharau, hakuna siku Yusufu amejikataa, hakuna siku Yusufu amehesabu mateso yake ndio mengi kuliko Mungu wake. Kila siku mwanzo wa kuuzwa kwa Yusufu alidumu kushikamana na Mungu mpaka siku anaitwa kwa Farao kutoa neno la dunia kutawaliwa. Tusome kitabu cha Mwanzo 41. Tuangalie Mwanzo 41, nikupitishe mifano michache, nikurudishe mwisho, nikuonyeshe kwamba kanisa linahitajika sana duniani, na ni kwa neno la kanisa dunia hii ingepaswa itawaliwe. 41. Baada ya Farao kuota ndoto akakosa tafasiri. Ukisoma ni maandiko mengi lakini sina muda wa kuyasoma. Ukisoma ule mlango wa 41 unaweza ukapata picha, lakini ukienda 41 kule 37 neno la Mungu linasema hivi: neno hilo alilolisema sasa Yusufu kwa Farao likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watu wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno la kanisa, kwa neno la mtu wa Mungu, amina, watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Basi lakini watu hawa watatawaliwa kwa neno la mtu wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu ni nani? Ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Jinyoshe vidole, sema ni mimi. Sema kanisa ndiyo mtu mwenye neno. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitashinda, milango ya Farao haitashinda, milango ya Herode haitashinda, milango ya mila haitashinda. Amina. Naomba tuwajue kwamba tumejengwa juu ya mwamba. Naomba nikumbushe kanisa, tumejengwa juu ya mwamba. Wala Yusufu hakuogopa kwamba alikuwa peke yake. Wala Yusufu hakuogopa kwamba baba yangu, mama yangu hayupo wa kunitetea. Mara nyingine kanisa tunaogopa vitu vinyonge. Mara nyingine kanisa tunajichangamanisha na dunia ili dunia itusaidie. Nani amekudanganya kwamba kuna msaada katika giza? Msaada unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, sijawahi ona mwenye haki akiomba chakula. Hata kama tutatindikiwa kwa siku mbili tatu, Jehova atafanya milango ya chakula.
Tutapata chakula, tutakula na kushiba. Tutapata mavazi ya kuvaa, tutapata wandugu wa kutusaidia. Simama kwa Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Farao akasema, kwa neno lako, kwa neno la kanisa. Nataka nikuonyeshe mtu wa pili kabla sijamaliza. Daniel na Nebukadreza. Daniel na Nebukadreza. Twende kwenye kitabu cha Daniel mlango wa pili. Daniel mlango wa pili, na kuonyesha mifano michache ya watakatifu waliosimama katika nyakati zao na mamlaka iliyokuwepo madarakani ikasalimu amri. Daniel mlango wa pili. Baada ya mfalme Nebukadreza kuota ndoto, wachawi na wanajimu na Wakaldayo wakakosa tafasiri. Habari ikapelekwa kwamba wenye hekima wote wa Babeli, hasira za mfalme zimewaka ili wafe, wauawe. Daniel akasema kwa yule mtunzaji wa watu wa nyumbani kwake, asiangamizwe mtu, mkamwombe mfalme atupe muda kidogo watumishi wake, tutamuuliza Mungu na sisi tutapata neno kwa Mungu. Kanisa tunapaswa kumuuliza Mungu. Tusitumainie mali zetu, tusitumainie akili zetu, tusitumainie masomo ya theolojia pekee. Tumtumainie Roho Mtakatifu mwenye majibu yote. Roho Mtakatifu ndiye mchungaji wa kanisa. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa kanisa. Kusoma ni vizuri, kupata masomo mengi na elimu ya juu ni sawa, lakini haitoshi pasipo Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ili kanisa la Yesu liendelee kuwa hai na kutoa majibu sahihi kwa falme na kwa mamlaka zilizopo. Sikiliza, Daniel anasema, baada ya Daniel kutoa ile tafasiri, mlango wa pili na mstari wa 46, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi. Kifudifudi. Yaani akasujudu namna hii, akasujudu mfalme wa dunia, akaanguka akasujudu hivi mpaka nchi, mbele ya mtu anayeitwa kanisa, mbele ya mtu mmoja ambaye amembeba Mungu. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, ukimbeba Mungu hakuna kitakachosimama mbele yako. Sio mamlaka iliyo juu wala sio mamlaka iliyo chini. Hakuna kitakachosimama. Tunateseka kwa sababu tunaenda wenyewe, kwa sababu tunaenda na akili zetu wenyewe. Tunateseka kwa sababu tunaenda na mavazi yetu wenyewe katika siku hizi za mwisho. Tunateseka kwa sababu tunaenda na elimu zetu, tunaenda na fedha zetu, tunaenda na utajiri wetu, tunamwacha Mungu nyuma. Lakini wacha nikumbushe kanisa asubuhi ya leo, bila Mungu hakuna kinachowezekana. Bila neema ya Yesu hakuna kinachowezekana. Bila msaada wa Roho Mtakatifu hatutafika. Nebukadreza akasujudu mbele ya mtumwa mwenye Mungu, mbele ya mtu mwenye Mungu aliyembeba Mungu. Maandiko yanasema mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Daniel akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego wote juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Daniel alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Kwa nini Daniel ameyafikia mambo makubwa namna hii yaliyomsababisha mfalme wa dunia kutaka hekima? Kumbuka tumetoka kwenye Waefeso, anasema ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka. Falme zitajuaje hekima ya Mungu? Ni pale kanisa linapojitenga na dunia. Daniel alipopata fursa ya kutunzwa ikulu, kakaribishwa katika vyakula vya ikulu na vinywaji vya ikulu, nyama. Akamwambia yule mtunzaji, mimi usinipe chakula hiki. Kuna nyakati kanisa tunapaswa kujitenga na vitu vingine ili Mungu aweze kututumia. Kuna nyakati kanisa lazima uache mambo mengine.
Kuna wakati kanisa utalazimika kuacha ibada zingine zisizo na maana. Kuna wakati mwingine kanisa utapaswa kujiheshimu, kujisimamia. Watu wengine wanasema hili kanisa lina misimamo mikali. Sio misimamo mikali. Hebu jaribu msimamo wa Daniel wa kukataa ubwabwa, wa kukataa nyama, wa kukataa divai, wa kukataa mafuta mazuri, na akaamua kujiketisha chini miguuni mwa Mungu kula mtama. Nani anaweza kula mtama kwenye ulimwengu wenye urojo urojo? Nani anaweza kula mtama kwenye nyumba imejaa keki na soda na divai na maziwa na kahawa? Nani? Nani? Haviendani. Dunia na utukufu wa Mungu haviendani. Lazima uache kimoja, kimoja kifanye kazi. Sisemi msile vizuri kanisa. Kuleni vizuri. Kuleni vizuri. Kuleni kwa utaratibu. Kuleni kwa nidhamu. Maana leo vyakula vinawadhuru wengi. Tunapokula vitu vingi vya sukari tunahatarisha afya. Tunapokula vitu vya chumvi nyingi tunahatarisha afya. Tunapokula vitu vya mafuta nyingi tunahatarisha afya. Miili yetu inachoka, inashindwa kufanya kazi za kawaida. Lakini pia tunakosa muda wa kukaa na uwepo. Lakini unapotenga masaa mengi kukaa na neno la Mungu, neno la Mungu litakupa hekima na ufahamu. Namna gani uishi, namna gani ulee familia, namna gani uwe mshirika mzuri kanisani, namna gani uliombee kanisa, namna gani uombee watumishi wa Mungu, namna gani ujitoe mahali Mungu amekuita. Maana umejengwa mahali fulani, uwe kiungo fulani katika mwili wa Kristo, usababishe kanisa liwe hai. Waefeso anasema ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi, sio ya mtu mmoja. Daniel alipoinuliwa aliwainua na wengine. Hekima yake ilipompata mfalme, mfalme alikosa uwezo wa kukaa kwenye kiti chake cha utukufu. Alishuka mpaka chini kwa sababu amezungumza mtu mwenye hekima inayomzidi. Kanisa lina hekima hiyo. Wewe una hekima hiyo. Ambia jirani yako, wewe unacho hicho kipawa. Ambia jirani yako, wewe unacho. Asifiwe Yesu. Kabla sijasoma andiko la mwisho la kukamilisha mifano yangu ya kukuonyesha una nguvu na mamlaka. Yusufu kamleta Farao chini. Daniel kamleta Nebukadneza chini. Leo wewe utaleta nani chini? Nguvu za giza. Tutaleta mamlaka na nguvu za shetani zisalimu amri mbele. Kitabu cha Matendo ya Mitume, nimalizie pale. Matendo ya Mitume namaliza pale. Mlango wa 4. Uone kanisa lilivyotikisa mji wa Yerusalemu. Watu wawili wasio na elimu ya kutosha, watu wawili wasiojulikana katika mji, lakini wamejengwa juu ya msingi wa Kristo na wakaamua kumbeba Yesu kama alivyo. Hawakumchanganya Yesu na dini zao, hawakumchanganya Yesu na mapato, hawakumchanganya Yesu na fedha, hawakumchanganya Yesu na tamaduni na mila zao. Walimbeba Yesu kikamilifu. Walimbeba Yesu kama alivyo. Habari hii inaanzia kwenye kitabu cha Matendo mlango wa 3. Kama unachukua utaanza kusoma pale. Wanaume wawili wakatoka saa ya kusali, wakaenda kanisani kama ilivyo desturi yao ya kwenda kusali. Walipofika kwenye mlango wa kanisa, wakakutana na mtu kiwete, wakakutana na mtu kilema, na huyu mtu ana muda mrefu wa miaka tangu kuzaliwa hajawahi kutembea. Watu hawa wakiwa wamemjaa Mungu, Petro akamwambia, ututazame, hatuna fedha wala hatuna dhahabu, hatuna mavazi wala hatuna ubwabwa, hatuna chochote cha kimwili tunachoweza kukupa, lakini katika jina la Yesu wa Nazareth, inuka utembee. Akainuka yule kiwete kwa mamlaka iliyokuwemo ndani ya kanisa. Kiwete akatembea kwa miguu yake. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, sadaka ya makofi yako. Watu wawili ambao hawana elimu ya kutosha wakautikisa mji. Ambia jirani yako, Mungu amekuweka utikise miji. Ambia kwa sauti ya kushiba, Mungu amekuweka. Ambia kwa sauti, Mungu amekuweka katika nchi.
Ya Tanzania ili uitikise Tanzania. Mungu amekuweka Arusha ili uitikise Arusha. Mungu amekuweka Nadosoito ili uitikise Nadosoito. Wangapi wako tayari kuitikisa Nadosoito? Wangapi wako tayari? Naomba mashujaa wasimame wenye wivu ya kuitikisa miji,